Habari ya asubuhi, karibu sana. Hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Kalaita. Ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu yale ambayo yameandikwa kwenye kurasa za magazeti yetu mawili Daily News, ikiwa leo ni siku ya 29 ya mwezi huu wa 12, tuko mwishoni kabisa tunaomalizia mwaka 2020. Gazeti la HabariLeo ukurasa wa mbele na taarifa nyingi, lakini kubwa ni ile ya TCRA kuchunguza vifurushi vya simu, ndio habari kubwa ambayo imepamba gazeti leo, na Dr. Mwinyi kuunda tume kuchunguza mji mkongwe, lakini pia utoro wa bunge EALA wa kuhamisha jumuiya hiyo, na maduhuli ardhi ya mng'oa Dead Igunga kwenye ukurasa wa mbele, vichwa vya habari hivyo gazeti la HabariLeo siku ya leo. Upande wa gazeti HabariLeo ukurasa wa michezo kubwa, Sven awajia juu viongozi Simba, lakini serikali yajipanga kurudisha timu za taifa kwenye chati, na Bashungwa ataka wasanii kuuza utamaduni nje. Ipo pia ya Messi ataka kucheza Marekani, ukurasa wa michezo huo gazeti hili leo la HabariLeo. Upande wa gazeti la Daily News ukurasa wa mbele, habari kubwa ni vita dhidi ya rushwa, JPM awasha moto, lakini pia majengo ya kihistoria huko Stone Town hatarini kuanguka Zanzibar huko. Lakini pia 2020 yaweka uhimilivu wa kisiasa Zanzibar, ni katika ukurasa wa mbele gazeti la Daily News. Ukurasa wa michezo tukiugeukia kubwa, Sven anasema wachezaji wake wanajituma, wanafanya kazi kwa bidii, kwa juhudi kubwa kwenye ukurasa wa michezo. Habari hiyo utaisoma leo. Lakini pia tamasha la burudani Bagamoyo la vutia, na Prisons asema hatuna hofu au hatuihofi Yanga. Ni vichwa vya habari ukurasa wa michezo gazeti la Daily News. Mimi ni Brown Kalaita, ninakutakia siku njema.